Kwa karibu miaka miwili, Muhammad Mburu alikuwa mpiganaji wa kundi la kigaidi la Al-Shabab. Yeye anatokea eneo masikini mjini Nairobi.
Poverty where I come from is a bit harsh because there you don't have jobs, so you have to just sit around, wait for whatever will come.
Umaskini wa eneo ninalotoka ni mkali kwa sababu hakuna ajira, kwa hiyo unasubiri kufanya chochote kinachotokea.
Mtu aliyemsajili Muhammad alimwahidi mshahara wa kila mwezi wa dola 500 kama angejiunga na Al-Shabab.
You know, when you start to shoot, the adrenaline comes into your body.
Unajua, ukianza kupiga watu risasi unapata uraibu.
You start to shoot even at the dog, at the cat.
Unaweza hata kuanza kuwafyatulia risasi mbwa na paka.
There was a pregnant woman.
Ninakumbuka mwanamke mmoja mjamzito alikufa na nilisikia mtoto wake akilia, "Mama, mama."
The woman was dead. I could see her baby crying, "Mommy, mommy, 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 mommy."
Nikajiuliza mwenyewe, kweli hii ni sawa?
I asked myself, is this right?
Muhammad alitoroka kutoka kundi la Al-Shabab lakini alijeruhiwa. Aliporejea Kenya, alipewa msamaha na sasa anawaonya wengine kuhusu hatari za kujiunga na makundi ya itikadi kali.
Stay away from people who you might think, who you know are Muslim
Kaa mbali na watu ambao ni Waislamu walio na fedha, kama hujui fedha hizo zimetoka wapi.
and they have money, but you don't know where the income comes from.